Kama vile Yesu alivyofufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kama wote hufa katika Adamu, vile vile wote watapata tena uzima katika Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, watu wa Mungu, hamjambo? Habari za leo? Wazima? Furaha kuwa nanyi tukianza mwezi mpya wa Novemba. Na katika misa hii leo tunamwombea Mary Kamau, mtoto wetu ambaye leo anasherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Tunamwombea pia Paul Kadere ambaye ni mgonjwa kule nyumbani, na pamoja na sala zote ambazo ziko moyoni mwetu. Kama vile tumeanza siku hii tunasherehekea ndugu zetu walioenda mbele za haki kabla yetu, tunawakumbuka hawa haswa katika misa hii. Wachache tumeandika majina yao hapa. We pray for our faithful departed, for Patrick Mwaemba Nzimba, Grace Muthoni Njoroge, Ann Beryl Wangutusi, Olga Leila Shichero, Patrick Durandira, Samuel Kabue Kahara, Nehemiah Magera Oeri, Cecilia Karonji, Kezia Wambui Gitau, Matilda Ngoi Furaha, Hana Washere Karatu, Julius Ndegwa Mwitha, Mary Wanjiru Kairu, Thomas Ogola. Hawa wote na wengine ambao tumewapoteza katika nyakati hizi tunawaleta katika misa hii inayotolewa kwa msamaha wa dhambi kwa ajili yao. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kumtolea Mungu sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana utuhurumie.
Ombe. Ee Mungu, wewe ndiwe utukufu wa waamini na uzima wa wenye haki. Wahurumie watumishi wako marehemu ambao walikiri fumbo la ufufuko wetu, ili wajaliwe kupata furaha na heri ya milele, kwa maana sisi tumekombolewa kwa kifo na ufufuko wa mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hivyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristo ni njia ya wokovu wetu, kwa hivyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristo faraja ya watesekao, kwa hivyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristo tulizo kwa wagonjwa wote, kwa hivyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Somo katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alijibu, ningetaka maneno yangu yaandikwe, ningetaka yachorwe katika gobo, yachongwe milele katika mwamba, kwa patasi ya chuma na kwa risasi. Mimi najua kwamba Mwokozi wangu yu hai na kwamba atasimama juu ya mavumbi, yeye wa mwisho. Nami nikivikwa ngozi yangu nitasimama wima, na katika mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona Mungu mwenyewe, wala si mwingine. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunipumzisha katika malisho mabichi, hunipeleka kwenye maji matulivu, hunipatia nguvu, huniongoza katika njia zilizo sawa kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata nijapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu, machoni pa adui zangu, umenipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika.
Kweli wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka mingi ijayo. Oh, oh, oh. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Oh, oh, oh.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la pili. Somo la pili latoka kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohana. Mimi Yohana niliona mbingu mpya na nchi mpya, kwani mbingu ya kwanza na ulimwengu wa kwanza vilikuwa vimepita, na bahari haipo tena. Nikauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umetayarishwa kama bibi harusi aliyejipamba kwa ajili ya mume wake. Nikasikia sauti kubwa kiti cha enzi ikisema, tazama hema ya Mungu kati ya wanadamu, naye atakaa kwao, nao watakuwa taifa lake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Atafuta kila chozi katika macho yao. Hakutakuwa tena mauti wala sikitiko wala kilio wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yatakuwa yamepita. Yeye aliyeketi katika kiti cha enzi akasema, tazama, nafanya yote upya. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mwenye kiu nitampa cha kunywa pasipo malipo katika chemichemi ya maji ya uzima. Ashindaye atarithi haya. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio.
Haleluya, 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 haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya. Nakutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme.
With you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you. Luke chapter 7, verse 11 to 17. Jesus journeyed to a city called Nain, and his disciples and a large crowd accompanied him. As he drew near to the gate of the city, a man who had died was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. A large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, he was moved with pity for her and said to her, "Do not weep." He stepped forward and touched the coffin, and these bearers halted, and he said, "Young man, I tell you, arise." The dead man sat up and began to speak, and Jesus gave him to his mother. Fear seized them all, and they all glorified God, exclaiming, "A great prophet has arisen in our midst, and God has visited his people." This report about him spread through the whole of Judea and in all surrounding region. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako, e Kristo. Beloved people of God, yesterday the Universal Church, and should I say all the Christian world, celebrated the Feast of All the Saints, the Holy Ones. And before that you had the Halloween, eh? And that feast, something has changed it from what it originally was and has made it a little different. But it is the eve of all the saints, the eve of the holy ones, the way we use the word in the prayer of our Father, hallowed be thy name. Today, we celebrate all those who have died. But here, it's not all the Christian world that is celebrating. Somehow we have been left alone now. It's something is the thing of the Catholics. Eh? Other people don't really talk about this day. And because they usually will read in the letter to the Hebrews, chapter 9, verse 27, where it says that one dies once, the man dies once, and then follows what? Judgment, full stop. They say, with that, we cannot talk about anything after that. The Catholics have a different look, and that's why we celebrate this day. And if you pay attention, every Mass we celebrate, we pray for the dead. We know that the Mass is offered for the forgiveness of sins, but we never talk about ourselves only. We talk about ourselves, we talk about the dead, and we usually also call upon the saints to be involved in what we do. So those three dimensions. And I know that most of us here, we have had a very difficult year. We have lost many people in our community from all over. Even yesterday, our other sister from Foxborough, we were at her house. She just died, leaving young children, the husband, and it doesn't always look good. And though, so death comes with a lot of pain. This day also is a day that we remember all our loved ones. Sometimes it comes with a lot of pain. Not long ago, my mother lost her sister, Right now, or yesterday, my neighbor's daughter, 18 years old, was buried. There is another neighbor again back home who's yet to be buried. All these things are happening all the time, all the time. And so we, not only for this day, but we dedicate then the whole month of November to remember and to pray for our beloved dead. And a beautiful tradition here that we have these candles lit for them and their pictures printed. And so we continue to celebrate them, knowing that we love them and we never stop loving them. They loved us and they will never stop loving us. St. Bernard of Clairvaux, Bernard Clairvaux, used to say, the only measure of love is love without measure. The only measure of love is love without measure. Love has no measure. Even after death, they continue to exist, this great bond of love. And that's what never stops us from celebrating. And in the first reading, Job is talking about his conviction. He says his Redeemer is alive, and he's sure of one thing, that he will see God. He's sure that he will see God. And one thing binds us together, all of us gathered here. We all have a desire to see God. Not so? That we are so marveled with the works of God that we desire, we all want to see who is behind all this that we see. Do you desire to see God? Do you? Okay, I'll tell you a story as we go on. And in the gospel then, we have seen Jesus, who is human like all of us, and he's very empathetic. When he gets you crying, he will cry with you. When he gets you in trouble, he'll be there with you. When you are celebrating, you are having weddings or whatever, he'll be there with you on your happiest day as well on your saddest day. So he's walking on the streets and he sees this procession to the cemetery. And the only son of this mother has died. Now, what I want us to retain is name. The name of the place is Nain. And when names are mentioned in the Gospels, it's very important because it reminds us that it is historic. It is true that it happened that place. And I was privileged to be in Israel, and I was privileged to be in that very place. And I saw the road signs are still showing the city of Nain. And that's where that great miracle happened, that people are on their way to the cemetery, and the Lord said, no, go back. Go back to the house. Where are you going to? Because for Jesus, death is not a full stop. It's a comma. Okay? Death is a comma for something new. The sentence doesn't end by death. Because death, for Jesus Christ, to come to show us what it is, in fact, it is a way in which we gain life. It becomes a passage to life. Rather than being something terrible, something awful, St. Paul says he conquered all evil. And the last one was death. How did he conquer death? By dying. First he dies, and then it looks like, oh, death is winning, but then he rises and everything changes. So what Jesus did with out of pity to this woman, to this widow, raising her son back to life, is very important for us to remember always. That what? That the Lord is watching, that the Lord is near, and sometimes we don't even have to ask. When we are suffering too much, the Lord will do what is good for us. But that is not all. We also know through this that Whatever trouble that we go through, we who have trusted in the Lord, it always will end in God's glory. So we are encouraged today as we pray to continue to be people of hope, as we call ourselves this year, pilgrims of hope, people of hope. Hope never disappoints. Hope endures forever. And I want to teach the younger ones one Latin proverb. Dum spiro spero. Can we repeat that? The younger ones. Dum spiro spero. I didn't hear. Dum. Who wants to say alone? Who wants to say it alone? Stand up and say it. Okay. Who wants to say dum spiro spero alone? I'll tell you what it means. Who wants to repeat? Yeah, say it. You don't want to say it? So what that means, it says, I breathe and therefore I hope. As I breathe, I hope. You know, if someone faints and we are all scared, the first thing is, is the person still breathing? If we find that the person is breathing, we have hope. Not so. We have hope. Now, all of us here are breathing in and out, and that's enough to give us hope. Tumsifu Yesu Kristo. That's enough to give us hope despite all that may be on our journey, wherever we are going, whether it's headed to the cemetery. As long as we are breathing, we must still have hope. Tumsifu Yesu Kristo. And that hope, we see it a lot in the mother of Jesus, because Mary, when we read John chapter 19, verse 23 and following, we see Mary and a few other women who were at the cross, at the foot of the cross. And they stood there watching her son die on the cross. Pope John Paul Benedict XVI said that Mary stood there at the foot of the cross, not just in pain, but with hope. Tuko pamoja. Kwa hivyo sisi pia kila wakati, hata katika machungu, tunasimama katika matumaini. Maria alisimama chini ya msalaba, sio kwa machungu tu yaliyompata moyoni mwake, lakini alikuwa na matumaini makubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi ninapenda sana somo la barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho, haswa katika mlango wa 4 mstari wa 18. 2 Corinthians chapter 4 verse 18 and following. It's one of my favorites, where it says, "So we fix our eyes not on what we see, but what is unseen." So we fix our eyes on not on what we see, but what is unseen. For what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Yesu Kristo. Kumbe vyote ambavyo tunaviona ni vya muda tu, lakini kile ambacho kinadumu milele na milele ni kile ambacho hata hakionekani. Na sisi tuna udhaifu wa kufikiri kwamba maisha yetu ni miili yetu hii. Kumbe maisha yetu ni kitu ambacho hata hakionekani, si ndio? Kile ambacho kimefichika. Mwili unatusaidia tu kuona ni nini kile kimefichika. Tumsifu Yesu Kristo. Na mtu tukikutana na yeyote ambaye hana mikono, hana miguu, hana macho, bado mtu, sio? Hatusemi kwamba hana viungo hivyo, kwa hivyo amepoteza wanadamu. Kwa sababu wanadamu si miguu wala si macho wala si mikono. Kuna kitu ambacho kimefichika kikubwa zaidi ambacho Mungu anatarajia tuangazie macho yetu kwa hayo ambayo yanadumu. Tumsifu Yesu Kristo. Juzi nilikuwa naongea na mama mmoja ambaye alinisaidia sana kuelewa kitu fulani. Just last week, in fact, she was talking about how she suffered seeing her mother die. But she said she was lucky that she had a chance to take care of her mother until the mother died. And she said in that pain, she counted herself lucky to be there for her when she needed someone. But what she helped me to understand is she said, I was with her and she laid in my arms as she breathed her. What will you say? That's what I will have said too. But that's not what she said. She didn't say as mother took her last breath. No. She said as she took her first breath in heaven. It changed my understanding. I said, oh, I never thought of it like that. Kwa hivyo huyu anaangazia mbele kabisa, si ndio? Tunaona kama ukitoka hapa umepelekwa uwanja ndege, unaenda nyumbani, umeambiwa kwa heri, hapa tunarudi. Kule nyumbani watu wanangoja kwa furaha kwamba unaingia, si ndio? Kwa hivyo kuondoka ndio kuingia. Na Yesu anasema katika somo la pili kwamba mwanzo ndio mwisho, mwisho ndio mwanzo. Wakati mwingine nafikiria mwisho ndio mwisho, kumbe mwisho ndio mwanzo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi tunaombea ndugu zetu kwa sababu kuna mtakatifu mmoja tena yule ambaye nimemtaja mwanzoni, Bernard Clairvaux, anasema kwamba Yesu alibeba msalaba wake kwa mwili, lakini mamake Maria naye aliubeba huo msalaba katika roho yake, sio? Ya sisi tunaelewa vizuri back home, here we have different generations. Most of us have been brought up by parents who knew we don't have to explain to them about life after death. Sindio? We know what it is. Sindio? But there is a problem, we might forget that strong, strong culture that our people believed in, that we die only to live again. And so when we pray for our deceased brothers and sisters, in a way, we are carrying their cross with them. You know, we turn that pain into carrying the cross into a prayer. And we believe that there is sin, but there is also forgiveness. Tumsifu Yesu Kristo. Now, our brothers who said, because of Hebrew chapter 9, verse 27, that you die and then judgment and so is finished, they forget something, you know, that even Jesus made a difference between sins, types of sins, si ndio? Hakuchukua dhambi zote kuwa sawa, sio? Kwa mfano, alimwambia Pilato kwamba yule ambaye amenisaliti kwako ana kosa kubwa kuliko wewe, sio? Akasema ingekuwa hata heri asingefanya nini? Asingalizaliwa. Jesus said to Pilate, the one who condemned me to you, the one who put me into this trouble, has committed a greater sin than you. Okay? So there is a greater sin that can cut us with the relationship of God. But there are other sins that are forgiven. And we get this compassion of God in many, many ways. We get it when we forgive each other. God is reaching out to us. Not so. We get it in the confessional. God is reaching out to us. We get it at Mass, where we always cry for the forgiveness of sin. The sacrifice is offered. So there is sin, but there is also forgiveness. Now, Jesus said something when he was talking about the sin that cannot be forgiven. We read it in Matthew chapter 12, 31 and following. He was saying, if you sin against the Son of Man, you will be forgiven if you repent. Not so. But he said, but if you commit sin against the Holy Spirit, you will not be forgiven. What follows is very important. He said, you will not be forgiven, not in this world, nor the next. That reminds us that there is forgiven here There's forgiveness here, but there's also possibility of forgiveness in the next. Okay? And that's where we draw our lines. That's where we Catholics connect the dots and end up saying, oh, there is another thing. There's another possibility of forgiveness even after death. See you? Otherwise, why are we praying? There is a possibility for the forgiveness of sin. The second reading today has answered that. It said it needs purification. Kama Ayub, if Job is saying, I will see God, Jesus said in Matthew's Gospel, verse 5, chapter 5, verse 8, he said, happy the clean of heart, for they shall see God. Not so. You have to be clean before you see God. Okay. So, one thing about ourselves, we always know that God is holy, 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 and we are nothing near that. And that's why we always come with humility, saying, unless he cleans us, we don't deserve to see God. Not so. Tumsifu Yesu Kristo. And that's why the second reading helps us to understand that if we are purified, no? Another word to take away the sin is to purge sins, no? From that purging of sins comes the word purgatory, not so? Purification that happens so that we can be able to see God. Tumsifu Yesu Kristo. Na tukapewa mfano wa bi harusi. We were given an example of the bride and how she adorns herself before she goes to meet the groom. Not so. And it reminds me of one day I was lucky to be home when one of my sisters was wedding, and I accompanied her to the salon. So I was sitting there with her. It takes long, oh my goodness. I was there the whole day, and they are making and making and transforming her. And those ladies were wondering, who is this young man that's staying here all the time? Huyu ni chali yake. Anafanya nini hapa? But anyway, after that, you know what happened? When we went to the following day, the day for the wedding, believe me, whatever they did that day and whatever they did in early morning, I didn't recognize her again. She was so different. I said, what did they do to her? You know? And that's the kind of preparation that happens before one could see God. Tumsifu Yesu Kristo. I'm so lucky that one time, I wanted to finish early. But let me tell you this last one. You know what? I used to have one very nice doctor here. He used to treat me and treat many other people for free. For free. But whenever I went to him, we talked so much about God. Everything about him in that clinic was God. The music, the books, nothing but God. And he used to tell me so much about God. And one time, I'm asleep. I have a dream that he's telling me that, you know what, if I don't see you again, I hope you get somebody else to help you. It's in the dream. So I wake up in the morning, I say, what kind of a dream is this? I take the diary to check. Do I have an appointment with him? Or then I see that it's 6 months away. I say, so what is it? Thank God. That very day, I get a call. Someone tells me, do you know what? Hey, Dr. Valdemar is dead. I said, oh, I understand. That was a favor he was doing me. Eh? Imagine. And are we together? Are we together? I want you to get something out of it. Sometimes God communicates to us in many ways. Not so. Don't we read it in the Bible all the time? So he said, I said, oh, I understand. I was told he was dead. The wife was in a coma. We have to continue to pray. Anyway, long story short, I was preparing to go to the funeral. Before I could go to the funeral, I had another dream. The same man Now, I didn't see him, but I heard his voice and I knew his voice. What I saw was someone dressed in metal cloth everywhere, all over, all over. Not so looking clean, but I knew this is his voice. And he told me, you know what? I thought it was difficult, so it's this way. God is not interested in anything. God wants to know whether we really, really want to see him. That's all. If we do, we will see him. And now I have a little test, he said. I have a little test. Tuko pamoja. He said, I have to go through this fire. And then I was watching, and then he went through a very bright light. I couldn't look at it. And then I hear him the other side. He said, oh, it's over, you see? It's over. That's easy, isn't it? That was just a dream. Then, but a strange one, not so. It doesn't come every day. So when I think about this, I will never forget that dream. But at the funeral, I told the children about this. I said, look, I've had two interactions with him. I'm really favored. But I don't think he told me these things for myself. I have to share them, no? Yeah. But don't we see the scripture in that? Because what we are talking about everlasting fire, the sea of fire, and what, is just human language. We don't know what it is. We don't know. It's a human language to help us understand that there is sin and condemnation, but there's also forgiveness of sin, and that we are counting on that great mercy of God for the forgiveness of our sins as we do our best, as we are pilgrims in this journey, walking towards God's forgiveness. Now, among the saints that we celebrated yesterday, one important thing that we must not forget, Scripture says they pray for us always. Not so. They pray for us always. Revelation chapter 5, verse 8, they are praying for us. They are carrying something with our names the way we carry theirs. They are praying for us. They are eager that we do well. The love they have for us never ends. Tumsifu Yesu Kristo. And we know that there's a possibility of some of these believers being with God, seeing God, being purified, seeing God, because Jesus said to someone, this very day you'll be with me in paradise. And the church has another wisdom. They say, let's pray to the saints, those who have gone before us. And saints means what? Not only those canonized in Rome, but all the saints we have known or we believe we have lived with. Not so. That's why we had All Saints' Day. Let's pray to them. Sometimes they intervene in very difficult situations. Our family members, all the people who have seen God, they intervene in our lives. And when they do, all these miracles that happen help to confirm that indeed they have seen what? They have seen God. Sasa tunaomba wafanye nini? Watuombee mara kwa mara, Unceasingly. Nasi pia kwa huo ukarimu tunaombea ndugu zetu ambao tunasema labda walikuwa na kosa kidogo, nao watayarishwe kama bi harusi wafurahie kukutana na Mwokozi. Tumsifu Yesu Kristo. Ule msemo wa Kilatini, I breathe so I hope, ulikuwa inasemaje? Ati? Someone is saying something there. Who? Say it again. Yeah. I have something nice for you. Thank you. Bora tu tunavuta pumzi ya maisha, tuzidi kuwa watu wa matumaini. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu kwa Mungu mmoja.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Baba, aliyezaliwa tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato. Akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, anayenena kwa vinywa vya nabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, tumuombe sasa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti kwa ufufuko wake, kwa kukaa sasa katika utukufu wa Baba yake.
Kwa ajili ya ndugu, baba, mama na dada yetu, E Bwana, Bwana uwaondolee katika giza la mauti na kumuingiza katika nuru ya ufufuko wako.
Bwana, tunakuomba usikie.
Kwa ajili ya ndugu zetu wote wafiwa wanaoomboleza kifo cha ndugu, baba, mama, dada yao,
Bwana, tunakuomba usikie.
uwatuze kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni.
Ee Bwana, tunakuomba.
Kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu na pia marehemu wale waliosahauliwa na ndugu zao, E Bwana,
Ee Bwana, tunakuomba usikie.
wahurumie, wajalie wapumzike kwa amani pamoja naye katika ufufuko wa Baba.
Ee Bwana, tunakuomba usikie.
Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kumsindikiza ndugu yetu katika mazishi haya,
Ee Bwana, tunakuomba.
utujalie tudumu siku zote katika neema,
Ee Bwana, tunakuomba usikie.
ili siku unapotuita tuweze kupokelewa naye.
Ee Bwana, tunakuomba.
Kwa ajili yetu sisi zote tuliokusanyika hapa kumkumbuka na kumwombea ndugu yetu kwa adirisho hilo la Ekaristi.
Ee Bwana, tunakuomba. And I invite Each one of us here present, just in a moment of silence to remember some of our friends and family members that we want to offer through this Mass, asking God's mercy upon them. And may all our prayers be accompanied by those of the Mother of our Lord as we call upon her, saying, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Ni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, tunakuomba kwa sadaka hii waoshe watumishi wako marehemu dhambi zao katika damu ya Kristo, nao waliotakaswa kwa maji ya ubatizo uwafanye safi kabisa kwa msamaha wa rehema yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukiisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
Tunakusifu e Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa u mkuu, na kazi zako zote umezifanya kwa hekima na upendo. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na kumkabidhi kuutunza ulimwengu wote, ili anapokutumikia wewe peke yako uliyemuumba avitawale viumbe vyote. Naye alipopoteza urafiki wako kwa kutotii, haukumwacha katika utawala wa mauti, maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii ukawafundisha kutazamia wokovu. Na hivi, e Baba uliye mtakatifu, jinsi hii ulipenda ulimwengu hata ulipowadia utimilifu wa nyakati, ukamtuma kwetu mwanao wa pekee awe mkombozi, yeye aliyefanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitwaa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na wenye huzuni furaha, ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi. Alijitoa mwenyewe afe, naye alipofufuka kutoka kwa wafu Akaangamiza mauti na kutuletea uzima mpya, na kusudi tuishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, tusiishi kwa ajili yetu, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Ulimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, e Baba, awe malimbuko kwa waamini, ili aitimize kazi ya mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kututakatifuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba huyo Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu alilotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofika saa ya kutukuzwa nawe, e Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa wakila, alitoa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaheni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo akatwaa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa Mwokozi wetu, tunakumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunapongojea kuja kwake katika utukufu, tunakutolea mwili na damu yake iliyo sadaka ya kukupendeza, iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. E Bwana, umtazame huyu kafara ambaye ulimwandaa mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako uwajalie wote wataoshiriki mkate huu mmoja na kikombe hiki, wakiisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo kwa sifa na utukufu wako. Sasa e Bwana, uwakumbuke wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu leo, askofu wetu Richard, maaskofu wote pamoja na waklero wote na wote wanaokutolea sadaka hii, na hawa walio hapa mbele zako na taifa lako lote na watu wote wenye kukutafuta kwa moyo mnyofu. Wakumbuke pia wale waliofariki dunia katika amani ya Kristo na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. E Baba uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, Na mitume na watakatifu wote, na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote vikiisha kukombolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Tusali sasa kwa imani, tukitumia maneno yatokayo kinywani mwa Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba tuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Tunamtazamia Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo atakayetutengenezea mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Huyu ndiye Mwana-Kondoo wa Mungu, Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo hakimu mwenye huruma. Huyu ndiye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno, roho yangu itapona.
Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nishibishe chakula cha uzima, unyweshe kinywaji
Communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, embraid me. Water from the inside of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O Jesus, hear me. With thee wounds hide me. Spread from thee, let me never be. From the magnified enemy, defend me. At the hour of my death, call me, and close the thee bide me, that with these saints I will may be praised by thee forever and ever. Amen.
Mwanga wa milele uangazie, e Bwana, pamoja na watakatifu wako milele, kwani wewe u mwema. Tuombe. E Bwana, tumepokea sakramenti ya mwanao pekee aliyoitoa sadaka kwa ajili yetu, akafufuka katika utukufu.
Tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ya watumishi wako marehemu, ili wakiisha takaswa kwa mafumbo ya Pasaka wafurahie kupewa tuzo la ufufuko ujao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini, pamoja kwa sala.
Mahujaji wa matumaini.
So my name is Robert and I'll be making the announcements today. Today is November 3rd, the commemoration of all faithful departed, all souls. We extend our sincere gratitude to St. Anthony of Padua, Father Richard, and all our altar servers choir for leading us in songs, and everybody else who participated in today's service. We are inviting all those who are visiting us for the first time to stand and greet us and tell us where they are from. If you are visiting us for the first time, kindly we ask you to stand and tell us your name and where you are from. Thank you. You have a mic? Wenye wanatutembelea kwa mara ya kwanza, tafadhali msimame, msalimie, mtuambie mmetoka pande gani. Yes, there is a mic coming. Sorry.
Hi, my name is Ene Okoruwa. I live in Iowa, but my daughter and my son live here in Boston. And I'm Nigerian, but I married this beautiful girl from Kenya. I have three boys, so this is a daughter that Kenya gave to me. And we did the wedding in Kenya 2 years ago. Yeah, 2 years ago, went to Meru, Mthatha, and Nairobi. It was wonderful. And this is a very beautiful church. I'm glad to be here today.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
My name is Sharon John. I'm from Kenya, St. Monica Kitengela Parish. Kenya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Mimi naitwa Elizabeth. This is not my first time here. This is my second time. Nimeishi Lowell kwa I think 1.5 years. I am happy to fellowship with you today and also in the future. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Thank you. Tuwabariki. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana, wabariki, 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 wabarikiwe sana, waambie, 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 Bwana Yesu anawapenda na sisi twawapenda. Welcome. We have Swahili Mass every first, second, third, and fifth Sunday of the month at 12:30 p.m. And fourth Sunday we have combined Mass at 10 a.m. or as the parish schedules. And we invite our visitors for a cup of tea downstairs after Mass. Rosary prayers are conducted daily at 7 p.m. through the prayer line.
We appreciate your continued support through the Shepherd Pass contribution. You can contribute conveniently via Cash App by searching hashtag KCCF Boston. Please verify the Kenyan map to ensure you are sending your collect to the correct account. There is a youth announcement. The next senior youth prayers will be held on Friday, November 7 at 6 p.m. We need a family to volunteer to host the prayers. You can contact Esther if you wish to host. Next Sunday, Mass will be animated by St. Teresa Jumuiya. We have an invitation card here. Now lead us as it is. St. Patrick Catholic Parish Thika, Father in charge, the Parish Council, cordially invite St. Robert Bellarmine KCCF Andover to a Eucharistic celebration. Thereafter, fundraising in aid of construction of St. Peter the Rock Church, targeting to raise Kenya shillings 70 million for roofing. Do not hesitate small beginnings, for the Lord rejoices to see the work begins. The invitation is coming from Father Bernard Cabio. Father Bernard was here not a while ago, and he's inviting us for a fundraiser. More details will be posted on the church forum. We also would like to wish those who are being confirmed today God's blessing as they start their new journey. We have a letter here, and I'm going to read it as it is. This is from the Executive Council, and the Executive Council consists of Chair Karu Kamau, Chair Paul Onguro, our overall secretary, Salome, myself, and Clement, and Father. The Kenyan Catholic Community in Boston. Community Update. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Ecclesiastes 3:1. Dear brothers and sisters in Christ, this year has brought its shares of challenges and uncertainty for our community. Many of us carried questions and concern, yet through it all, your faith, patience, and unity have remained a true blessing. We are deeply grateful for your continued trust and prayers. Earlier this year, Father Simon asked that we keep him in our prayers and as he stepped back from his usual pastoral duties. At the time, many of us did not fully understand the reason for his absence or that the matter would take time to resolve. And so, as a faithful field family, we prayed and waited. Father has since shared that there were allegations made against him within his religious fraternity, which composed a formal investigation. The church authorities have completed their review and found no wrongdoing on his part. He has fully been cleared of the accusations. It was Father's sincere hope that once the matter was resolved, he would be able to return and continue serving our community here in Boston. However, due to subsequent decisions made at his fraternity, he'll be heading back to Kenya by the end of the year. Throughout this entire period, Father has continued to care for us in every way he could, ensuring that visiting priests were available to celebrate Mass and that our community life remained active and prayerful. We remain deeply thankful for his dedication, humility, steadfast commitment, even during such a difficult season.
As your executive council, we are in conversation with the Archdiocese of Boston to plan the way forward and to ensure that our community continues to have regular masses and spiritual guidance as we enter the new year. We ask that you keep Father in your prayers as he prepares for this transition, and that you continue to pray for the council as we work with the Archdiocese to sustain the strength of our spiritual home. The Kenya Catholic Community of Boston has always been more than a gathering. It is a family rooted in faith, hope, and love. With God's grace, we'll continue to grow together. Thank you for your faith, your unity, and your prayers. May the Lord bless you and your families abundantly. In faith and fellowship, the Executive Council. God is good, and all the times. Thank you.
So thank you, Robert, for the announcements and for the message you have given us. And I know how difficult it is for you and for the executive committee to have gone all through this. No, we are a family, and in a family, when we get news like that, it's disheartening, but at the same time, it's something we know is better than what we don't know, not so. So we thank you for the information and the message. The request that is made for us all is to continue to pray for one another. That's what's important, to pray for one another, and that we may continue well as a community and continue to thank God for every good work that is planted by the presence of Father Simon, that will continue to bear fruits. And we hope we will be seeing him soon. Not so. Ama sivyo? Asanteni kupokea ujumbe huo, lakini msijihisi kwamba mmebaki upweke, manake kama bado tuko hai tuko pamoja, sio? Ya siwezi kupotea na tunahitaji mtu kuwa karibu. Kwa hivyo nitaungana na wenzangu mpaka tuhakikishe kwamba tumepata jinsi jumuiya yetu ya Wanakenya hapa itaendelea. Na niwakumbushe tu kwamba hapa katika jimbo hili tunaheshimiwa sana. Tunaheshimiwa sana na wanajua kwamba watu ambao wanajua kupanga mambo yao vizuri na kwenda pamoja sawasawa na hata wanaweza kutegemewa ni sisi. Tushukuru Mungu kwa hayo na tujipe moyo, sawa? Alafu are we late, Robert? Very late. Almost. So wacha tumalize. Niwatakie sorry, where's Mary? She's gone, okay. Oh, she herself too. Okay, thank you. Anyway, thank you all for the gift of your presence and your faith. Thank you, our sister from, was it Liberia? Nigeria. Ah, Nigeria. Thank you. How are you there now? Now, I sabi Nigeria well, well, eh? I don't live there tire. And our sister from Kitengela, that's where our fathers are. The Father Edwin that was here. Oh, thank you. We'll be seeing next week by God's grace. Bwana awe nanyi.
Bow your heads, let's pray for God's blessings. And at the end of each prayer, answer amen. Mungu aliye utukufu na furaha ya watakatifu, aliyewaimarisha ninyi kwa maombezi yao bora, awabariki na baraka isiyo na mwisho. Ninyi mliookolewa na maovu yaliyopo hapa sasa kwa maombezi yao na kuongozwa na mfano wa maisha yao matakatifu, mjaliwe daima kumtumikia Mungu kwa jirani. Amina. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Nendeni kwa amani.